Nitumie nafasi hii kuwasihi sana wananchi wenzangu na Watanzania wenzangu, kwa wale ambao tayari wamejaliwa familia, ni wajibu wa kila mmoja kuhangaika kulea familia. Utengano katika ndoa usiweze kuleta athari ambayo inazalisha watoto ambao wanakosa msaada, wanahangaika, wanateseka. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakitelekeza watoto, nitumie nafasi hii pia kusema kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, na kila jambo tunalolifanya hapa Mwenyezi Mungu analikadiria na lina malipo yake. Kuliko kumtelekeza mtoto akabaki hana msaada wa aina yoyote, ni mara kumi ukatafuta ndugu jamaa na marafiki, ukaenda ukazungumza nao kuhusiana na changamoto ya familia, ugumu wa malezi unaoupata, ili kwa pamoja jamii itafute namna bora ya kukusaidia. Unapomtelekeza mtoto, ni Mwenyezi Mungu tu anajalia kwamba watu wanamuokota yule mtoto akiwa bado yuko hai, lakini unamtelekeza katika mazingira gani? Hatima yake itakuwa nini? Nitoe rai kwa wanajamii wenzangu, tusitelekeze watoto. Tusitelekeze watoto. Tuihusishe jamii kwenye malezi ili kwa pamoja tutafute changamoto na majibu yake ni nini kwenye hizo changamoto. Lakini mwisho niwahamasishe sana wananchi wenzangu ndani ya wilaya ya Ubungo kwenye kata zote 14. Pale tunapoona kuna vituo kama hivi vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum, watoto ambao ni mayatima, waliotelekezwa, waliofanyiwa matendo ya kikatili, tuguse maisha yao kwa kupeleka kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia. Chochote kile unachoweza kutoa, mavazi. Leo hapa tungesema kila mmoja aje na nguo ambazo tayari zimeshamruka au za watoto ambao tuko nao majumbani ni nyingi sana, yawezekana zinaharibika. Tukusanye nguo tulete kwenye vituo popote pale ulipo, kama kuna kituo peleka msaada huo. Kwa nitoe rai, watu wote tuhamasike kusaidia vituo hivi kama ambavyo ndugu zetu wanafanya. Mwisho, hapa kuna changamoto kubwa ya maji. Sisi kama serikali tumeichukua kwa maana kuweka mjadala na DAWASA tuone namna bora ya kufanya. Lakini niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama ameguswa sana na changamoto ya maji kwenye wilaya yetu hii, lakini kwenye kituo hiki tulichopo hapa ametamka hapo kwamba yeye kwa nafasi yake kama mzee wetu atashirikiana na kituo hiki kuleta maji hapa yapatikane kwa miezi mitatu. Tumpigie kwa kweli makofi mengi mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ndo aina ya wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaguswa na changamoto za kijamii, wanashiriki kwenye kutatua changamoto za kijamii na wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jamii. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Asante sana. Kwa hakika CCM inaongoza kwa mfano, nasi ni wajibu wetu kuendeleza dhamira njema na nia njema mlio nayo viongozi wetu. Na ni gharama kweli kweli. Maji kwa mwezi mmoja ni 600,000. Kwa miezi mitatu tayari ni 1,800,000. Ni moyo wa upendo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuruni sana tena sana. Mwenyezi Mungu akujalieni heri. Mara baada ya kuyasema haya, gavana, mimi nikushukuru. Hiki ndio ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana. Nawashukuru.